فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Vitabu mshafungua? Naam. Someni ADDURARUL BAHIYYA.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Fil mashi, katika kupukusa, ala khuffaini, juu ya hofu mbili. Walahu, lina jambo hilo, shurutun, sharti, wa sunanun, na sunna, wa mubtilatun, na yenye kubatilisha. Wa shurutuhu, basi sharti zake, thalathatun, ni tatu. An yabtadia, ni aanze, lusahuma, kuzivaa mbili hizo, baada kamali taharati, baada ya kukamilisha tahara. Wa an yakuna, na ziwe, satiraini, zenye kusitiri, mahali ghasli fardhi, mahali pa kuoshea faradhi. Wa an yakuna, na ziwe, mimma, kwamba yumkinu, yamkinika, tatabu'ul mashi, kuharakisha mwendo, alayhima, juu ya mbili hizo. Wasunanuhu, na suna zake, an yakuna, ni ziwe, mashuhu, kugusa kwake, wujuban, kwa mifunda. Wa an yadaa, na aweke, yadahu yusra, mkono wake wa kushoto, tahta al-aqbi, chini ya kisigino, wal yumna, na mkono wa kulia, ala dhahri al-asabi, juu ya mgongo wa vidole. Thumma kisha pitisha mkono wake katika ncha ya vidole, wal yumna, na mkono wa kulia, ila akhir saqi, mpaka mwisho wa mguu. Wa mubtilatuhu, na zenye kubatilisha kwake, thalathatun, tatu. Iqla'uhu, kufuka kwake, wa inqida'u na kumalizika muda, wa kwamba itapasisha kuoga. Wayumsahu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi tayammumi, katika kutayamamu. Walahu, na kuna huko kutayamamu, asbabun, sababu, wa shurutun, na sharti, wa furudhun, na faradhi, Wa sunanun, na sunna, wa mubtilatun, na mambo yenye kubatilisha. Fa asbabuhu, basi sababu zake, thalathatun, ni tatu. Faqdul ma'i, ni kuyakosa maji, walmaradhi, na ugonjwa, walmaradhu, na ugonjwa, walihtiyaju ilayhi, na kuyahitajia hayo maji, liatashi hayawanin, kwa ajili ya nyota ya mnyama, muhtaramin, mwenye kuheshimiwa. Tulisema nyota ni kiu. Wa shurutuhu, na sharti zake, asharatun, ni 10. An yakuna, ni iwe, biturabin, kwa mtanga, wa an yakuna, na uwe huo mtanga, tahiran, ni tahara, wa an la yakuna, na usiwe huo mtanga, mustamalan, ni wenye kutumiwa, wa alla yukhalitahu, na usitanganyike na huo mtanga, daqiqun, unga, wa nahwuhu, na mfano wa unga, wa an yaksidahu, na aukusudie mtanga huo, wa an yamsaha wajhahu, na apukuse uso wake, wa yadaihi, na mikono yake miwili, bidharbataini, kwa mapigo mawili, wa an yuzila najasata, na aondoshe najisi, awalan, mwanzo, wa an yajtahida, na ajitahidi, fil qiblati, katika qibla, wa an yakuna, na awe, yatayammamu, yuwatayamamu, ba'da dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati, wa an yatayammama, na yatayamamu, likulli faridhatin, kwa kila swala ya faradhi. Wa furudhuhu, na faradhi zake, khamsatun, ni tano. Alawalu, ya kwanza, naqlu turabi, ni kugurisha mchanga. Wayajibu, alawalu, ya kwanza, naqlu turabi, ni kugurisha mtanga. Athani, ya pili, niyatul istibahati, ni nia ya kutaka kuhalalishiwa, linahwi salati, kwa mfano wa nini? Swala. Wa mahalluha, na mahali pania, inda naqli turabi, ni wakati wa kugurisha mtanga. Wayajibu, na yapasa, istidamatuha, kudumu na hiyo nia, ila mashi shay'in, mpaka kupukusa kitu, min alwajhi, kutokamana na uso. Athalithu, ya tatu, mashu lwajhi, ni kupukusa uso. Arabiu, ya nne, mashu lyadaini, ni kupukusa mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na zivi ziwili za mikono. Alkhamisu, ya tano, at-tartib, ni kutungamanisha, baina almashataini, kati ya mapukuso mawili. Wa sunanuhu, na sunna zake, at-tasmiyatu, ni kupiga bismillahi, awalahu, mwanzo wake, watayamunu, na kuanza kuliani, wa takhfifu lghubari, na kulifanya hafifu vumbi, wa mubtilatuhu, na mambo yenye kubatilisha, thalathatun, ni matatu. Alawalu, jambo la kwanza, ma ni kile, ni ile ambalo kwamba abtala alwudhua, limebatilisha udhu. Athani, jambo la pili, arriddatu, ni kuritadi. Athalithu, jambo la tatu, zawalul udhri, ni kuondoka udhuru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi tayammumi, katika kutayamamu. Walahu, na kuna huko kutayamamu, asbabun, sababu nyingi, wa shurutun, na sharti, wa furudhun, na faradhi, wa sunanun, na sunna, wa mubtilatun, na mambo yenye kubatilisha. Fa asbabuhu, sababu zake, thalathatun, ni tatu. Faqdul ma'i, ni kuyakosa maji, wal maradhu, na ugonjwa, wal ihtiyaju ilayhi, na kuyahitajia hayo maji, liatashi hayawanin, kwa kiu cha mnyama, muhtaramin, mwenye kuheshimiwa. Wa shurutuhu, na sharti zake, asharatun, ni 10.
An yakuna biturabin, ni iwe ni kwa mtanga. Wa an yakuna tahiran, na uwe huo mtanga ni tahara. Wa an yakuna, na uwe huo mtanga tahiran, ni tahara. Wa an la yakuna, na usiwe mtanga huo mustamalan, ni wenye kutumiwa. Wa alla yukhalitahu, na usitanganyike na mtanga huo daqiqun, unga, wa nahwuhu, na mfano wa unga. Wa an yaksidahu, na aukusudie mtanga huo. Wa an yamsaha, apukuse wajhahu, uso wake, wa yadaihi, na mikono yake miwili, bilarbataini, kwa mapigo mawili. Wa an yuzila najasata, na aondoshe najisi awalan, mwanzo. Wa an yajtahida, na ajitahidi fil qiblati, katika qibla. Wa an yakuna, na awe yatayammamu, yuwatayamamu ba'da dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati. Wa an yatayammama, na atayamamu likulli faridhatin, kwa kila swala ya faradhi. Wa furudhuhu, na faradhi zake, khamsatun, ni tano. Alawalu, ya kwanza, naqlu turabi, ni kugurisha mtanga. Athani, ya pili, niyatul istibahati, ni nia ya kutaka kuhalalishiwa, linahwi salati, kwa mfano wa swala. Wa mahalluha, na mahali pania, wa mahalluha, na mahali pania, inda naqli turabi, ni wakati wa kugurisha mtanga. Wayajibu, na yapasa, istidamatuha, kudumu na hiyo nia, ila mashi shay'in, mpaka kupukusa kitu, min alwajhi, kutokamana na uso. Athalithu, ya tatu, mashu lwajhi, ni kupukusa uso. Arabiu, ya nne, mashu lyadaini, ni kupukusa mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na ziwi ziwili za mikono. Alkhamisu, ya tano, atartibu, ni kutungamanisha, baina almashataini, kati ya mapukuso mawili. Wa sunanuhu, na sunna zake, atasmiyatu, ni kupiga bismillahi awalahu, mwanzo wake. Watayamunu, na kuanza kuliani. Wa takhfifu lghubari, na kulifanya hafifu vumbi. Wa mubtilatuhu, na yenye kubatilisha yake, thalathatun, ni matatu. Alawalu, jambo la kwanza, ma, ni lile ambalo abtala alwudhua, limebatilisha udhu. Athani, jambo la pili, arriddatu, ni kuritadi. Athalithu, jambo la tatu, zawalu ludhri, ni kuondoka udhuru. Zingusha, someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi kigawanyo, fi tayammumi, katika kutayamamu. Walahu, kuna huko kutayamamu, asbabun, sababu, wa shurutun, na sharti, wa furudhun, na faradhi, wa sunanun, na suna, wa mubtilatun, na yenye kubatilisha. Asbabuhu, sababu zake, thalathatun, ni tatu. Faqdul ma'i, ni kuyakosa maji, wal maradhu, na maradhi,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo fi tayammumi, katika kutayamamu. Leo Mwenyezi Mungu akituafikia tutazungumza masala ya kutayamamu, na si mara ya kwanza kuyazungumza. Ikiwa mtakumbuka tuliyazungumza tulipokuwa tukisoma Bidayatul Hidaya ya Imam al-Ghazali, na leo katika kitabu chetu ADDURARUL BAHIYYA ni masala yamejirejelea. Na katika kuyazungumza leo kuna baadhi ya mambo tutakuwa tumeyapitia katika Bidayatul Hidaya, na kuna baadhi ya mambo tutakuwa tuyaona hapa. Lakini pia isitoshe tuliyasoma masala ya tayammum katika Safina, kwa bado ni masala ya jirejelea rejelea kwa kiasi fulani. Faslun fi tayammumi, na katika tayammum tutazungumza mambo matano. Tutazungumza sababu zinazompelekea mtu kutayammam, wala huwa asbabun. Tutazungumzia shurut, kabla ya mtu kutayammam lazima achunge sharti gani. Tutazungumzia furudh, faradhi zile ambazo kwamba ni nguzo katika kutayammam. Tutazungumzia sunan, mambo ambayo ni sunna katika kutayammam. Mwisho kabisa tutazungumzia mubtilat, mambo ambayo huibatilisha nini? Tayammum. Tuanze na ya kwanza. Fa asbabuhu thalathatun, sababu zinazompelekea mtu akatayammam ni tatu. Ya kwanza faqdul ma'i, ni kuyakosa maji. Na tumezungumza huko nyuma kukosa maji, tulisema ni mtu ayatafute maji ayakose, ayakose hissan, manake asiyaone kabisa hayo maji, au ayakose maanan. Maanan ni kuwa maji yako lakini kuna dharura ya kutumika, ala sabili mithal. Na tukasema maji yale baada ya kuyakosa akayatafuta, akayatafuta, akatembea mpaka haddul ghauth, mpaka wa kutafuta msaada. Wale ambao kwamba yuko nao katika msafara akawauliza, imam, mna maji ya kutawadhia? Mna maji ya kutawadhia? Watu wakamwambia hakuna. Au akayapata yauzwa, lakini kwa bei ambayo si ya kawaida, kama alivyosema katika Bidayatul Hidaya, yauzwa bi akthara min thamanil mithli. Kwa hivyo jambo la kwanza ni faqdul ma'i. Ya pili ni wal maradhu, maradhi. Maji yako lakini una ugonjwa, maji yale huwezi ukayatumia. Ukiyatumia ima utakufa au ugonjwa utazidi au utapoteza kiungo. Labda ukitumia yale maji mkono utapooza au mguu utapooza, vitu kama hivyo. Sawa. Ya tatu, walihtiyaju ilayhi, na kuyahitajia, liatashi hayawanin, kwa nyota ya mnyama muhtaramin, mwenye kuheshimiwa. Maji ikawa yako lakini ni kidogo na kuna mnyama ambaye ni muhtaram. Na tukasema wanyama ambao hawaheshimiwi tuliwasoma katika Safina. Wa kwanza, naam, wa kwanza tariku swala, wa pili alqalbu alaqur, wa tatu azani almuhsan, wa nne alkafiru alharbiyu, wa tano Mmewasoma katika Safina lakini mshawasahau. Basi hawa na ambao hamkuwataja hawafai kuwekewa maji, hawafai kupewa maji. Kwa hivyo jambo la tatu ni walihtiyaju ilayhi liatashi hayawanin muhtaramin, kuyahitajia maji kwa ajili ya kiu ya mnyama mwenye kuheshimiwa. Hizi tatu ndio sababu: ima maji hakuna, au maji yako lakini ni mgonjwa, au maji yako lakini ni kidogo, Tuyahitajia kuyanwa hayo maji. Hizi sababu tatu humpelekea mtu akafanya nini? Akatayammam. Shuruti zake, wa shurutuhu asharatun, sharti zake ni 10. Ya kwanza, an yakuna biturabin, kutayammam iwe ni kwa mchanga. Huwezi ukatayammam na kitu chengine, huwezi ukatayammam na isiyokuwa nini? Mchanga. Mchanga tu ndio unaotumika nini. Huwezi ukakusanya simiti ukasema hii simiti nitatayammam nayo. Simiti sio mchanga. Wa an yakuna, na uwe huo mchanga tahiran, ni tahara. Ina maana ikiwa ni najisi huwezi ukautumia. Sawa, huo mtanga utakaotumia kujitahirishia uwe ni tahiran, ni tahara, au iwe ni tahur kama tulivyozungumza kuwa tahur ni ile ambayo kwamba ni tahirun fi nafsihi mutahhirun lighairihi. Sharti ya tatu, alla yakuna mustamalan, huo mchanga uwe haukutumiwa. Kutumiwa vipi? Haukutumiwa katika kuondosha hadathi. Vipi? Kwa mfano mtu umemuona yuwatayammamu yule pale, mchanga wangu kaanguka kwake, halafu ukwenda kuuzoa huo huo wataka kuutumia. Wa alla yakuna mustamalan, la mtanga hukuona wewe umeutafuta ukaenda kuuchukua ukauleta, haina neno hadhiri. Lakini kwa mfano umeona mtu mchanga ameutumia umeputika kwake, mchanga kuwa kama huo maadamu ushatumika wahesabiwa ni mustamal. Sharti ya nne, wa alla yukhalitahu daqiqun, usichanganyike na unga wa nahwuhu, na mfano wa unga. Huo mchanga usichanganyike na unga. Sawa, unga kama vile chokaa na mfano wake, uwe ni mchanga tu. Wa an yaksidahu, sharti ya tano, au kusudie mtanga huo. Fatayammamu sa'idan tayyiban, huo mtanga lazima ukusudie, hata kama ni hapa na hapa, ili hata kama ni kuondoka hapa kwenda pale kwenye ule mlango pale nje uchukue mchanga. Sio wataka kutayammam hapa hapa nilipo mchanga sina huo uchukua. Fatayammamu, kusudia, yani ondoka, tembea hata kama ni hatua 5 6, uende uchukue ule mchanga, utakuwa umeukusudia. Unaelewa mashekhe? Sharti ya sita, wa an yamsaha wajhahu wa yadayhi bidarbatayn, au pukuse uso wake na mikono yake kwa mapigo mangapi? Mawili. Na tushaeleza mara kadhaa namna ya kujipukusa ni yale mapigo. Pigo la kwanza ni la uso, pigo la pili la nini? La mikono. Sharti nyingine ambayo ni sharti ya saba, wa an yuzila najasata awalan, kwanza aondoshe najisi. Kabla hujatayammam uondoshe najisi, kama labda kuna najisi kwenye mkono, kwenye nini, mguu, kwanza ondoshe najisi kwenye nguo yako, kama kwenye mwili wako, halafu ndio ufanye nini? Utayammam. Sharti ya nane, wa an yajtahida fil qiblati, ajitahidi katika qibla. Kabla mtu hajatayammam ni lazima kwanza ajitahidi ajue qibla cha swala ni wapi. Al-Imam Ibn Hajar yasema mtu ikiwa atatayammam na hajajua qibla ni wapi, swala yake imebatilika, tayammumi yake imebatilika, sio swala, haja swali huyo, tayammumi yake ifanye nini? Imebatilika. Kabla hujatayammam walazimika kwanza ujue qibla ni wapi. Usitayammam kisha ukaanza kumwambia mtu qibla ni huko ni huko ni huko ni huko, itakuwa haifai. Unaelewa mashekhe? Ili tayammum ifae, italazimu mtu kwanza, ili tayammum ifae italazimu kwanza mtu ajue qibla ni wapi, kisha ndo afanye nini?
Atayammam. Baada ya kutayammam tu ataswali. Hiyo ni tofauti na udhu, ni tofauti na udhu. Waweza ukatawadhi kisha ndio ukauliza kibla ni wapi, lakini uweze ukatayammam kisha ukaulizia kibla ni wapi. Utaulizia kwanza kibla ni wapi, yani ujitahidi mpaka ujue kibla ni wapi. Baada ya kujua kibla ni wapi ndio utayammam. Ukimaliza kutayammam tu uswali. Mko hadhiri ya shabab? Haya, nyingine ya tisa asema wa an yakuna yatayammamu, wa an yakuna, na awe yatayammamu yatayamamu baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati. Mtu awe yatayammam baada ya kuingia wakati wa swala, na hii tumezungumza sana. Huwezi ukatayammam saa 5 watakuswali saa ngapi? Adhuhuri, si ndio? Hauwezi ukatayammam saa 8 watakuswali saa ngapi? Alasri. Huwezi kutayammam saa 11 watakuswali saa ngapi? Maghrib. Huwezi ukatayammam saa 6 za usiku wataka kuswali saa ngapi? Alfajiri. Wa an yakuna yatayammamu ba'da dukhuli alwaqti, wa an yatayammama, na tayamamu likulli faridhatin, kwa kila swala ya faradhi. Na hii pia tumeizungumza kwamba faradhi moja, tayammumi moja kwa faradhi moja. Tayammum moja ni kwa sunna ngapi? Mashita. Wa furudhuhu, na faradhi za kutayammam khamsatun, ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, naqlu turabi, ni kugurisha mtanga. Tushazungumza hiyo, kutoa mchanga hapa kupeleka mahali pengine. Athani, ya pili, niyatul istibahati, ni nia ya kutaka kuhalalishiwa, linahwi salati, kwa mfano wa swala. Tulizungumza katika bidhaa tukisoma, tulisema mtu akitawadhi husema nawaitu rafa alhadath al-asghar, si ndio? Mfano yani ziko nyingi, lakini kwa mfano ukasema nawaitu rafa alhadath al-asghar, si ndio? Katika kutayammam huwezi ukasema nawaitu rafa alhadath al-asghar, utasemaje? Nawaitu istibahata fardhi salati, kwa sababu tayammum iko chini ya nini? Ya udhu. Wa mahalluha, na mahali pa kutiania, inda athani, ya pili, an-niyatu al-istibahati nahwi salati. Wa mahalluha, na mahali pa kutiania, inda naqli turab, ni wakati wa kugurisha mchanga. Ule wakati ambao uchukua mchanga upeleke mahali, hapo ndio utakapotia nia. Kutawadhi nia utaitia inda ghasli awwal juz'in min alwajhi. Katika kutayammam nia utaitia inda naqli turabi, sio utaitia inda mashi awwal juz'in min alwajhi, inda naqli turabi. Wagurisha mchanga, nimesema kutayammum lazima mchanga ufuate mahali, si ndio? Hata kama ni hatua 3 4 5, yani kwa ufupi ni utoke hapo mpaka hapo nje ya msikiti, mchanga uko hapo uchukue, si ni hatua kidogo hizi. Lakini wakati sasa uchukue ule mchanga na ufai kutayammum pale pale, lazima ukishakufikia ule mchanga uchukue upeleke mahali pengine, ndio hata kama ni kuchukua hapa uweke hapa. Sasa nia utatia ule wakati wa naqlu turab, wakati uchukua mchanga hapo uleta hapa, ndio utatia nia. Hadhir ya shabab. Wayajibu istidamatuha, yapasa kudumu na hiyo nia, ila mashi shay'in, mpaka kupukusa kitu, min alwajhi, kutoka na uso. Ile nia sasa ambayo umeitia, nawaitu listibahata li fardhi salati, wakati wa gurisha mchanga, ile nia utaendelea kuitia mpaka utakapopukusa uso. Athalithu, faradhi ya tatu, mashul wajhi, ni kupukusa uso. Arabiu, ya nne, mashul yadaini, ni kupukusa mikono miwili, ma'al mirfaqaini, na tushaonyesha katika durusi za nyuma, lakini baadaye mtanionyesha namna kupukusa hiyo mikono. Alkhamisu, ya tano, atartibu, ni kutungamanisha bainal mashataini, kati ya nini, mapukuso mawili, na tumeeleza nini maana tartibu. Wa sunanuhu, na sunna zake, atasmiyatu awwalahu, kwanza ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Watayamunu, na kuanza kuliani. Hii ni wakati wa kupukusa mikono hii, uanze upande wa kulia ndio ulete upande wa kushoto.
Kisha wa takhfifu lghubari, vumbi liwe hafifu, yani sio vumbi jingi, vumbi liwe hafifu. Hizo ni tatu. Wa mubtilatuhu, na mambo yenye kubatilisha, thalathatun, ni matatu. Alawalu, jambo la kwanza, ma abtala alwudhua, ni kile chenye kubatilisha udhu. Kila kinachobatilisha udhu chabatilisha tayammum. Makumbuka mubtilatu alwudhu na waqidhu alwudhu, mwazikumbuka ni ngapi? Abdul Latif unasema tatu. Ni ngapi? Muhammad ni ngapi? Ni nne. Mtanitajia kisha sifikirieni. Ma abtala alwudhua, yenye kubatilisha udhu. Athani, jambo la pili, arriddatu, ni kurtadi. Kwa sababu tayammum iko chini ya udhu. Mtu akitayammam kisha akatoka kwenye Uislamu, na ile tayammum yake nayo huwa ishaanguka. Akirudi katika Uislamu atayammam tena. Udhu kwa sababu una nguvu. Mwenyezi Mungu atukinga na kurtadi inshallah, atujalie ni Uislamu mpaka kuondoka kwetu duniani. Udhu mtu aweza akatawadhi kisha akafanya jambo la kumtoa katika Uislamu, baadaye kidogo akapiga shahada akarudi katika Uislamu, na udhu ule ule akauswalia, kwa sababu udhu una nguvu. Kwa sababu udhu una nguvu. Huu ndio taratibu. Tofauti ya udhu na tayammum, tofauti ya udhu na tayammum katika masala ya kurtadi ni hiyo. Udhu wastahimili, lakini tayammum haistahimili. Mtu akiritadi tayammum lazima atayammam tena akirudi katika Uislamu, hata kama ilikuwa ile tayammum yake bado hajafanya katika zile nawaqidhul wudhu. Athalithu, jambo la tatu, zawalul udhri, ni kuondoka udhuru. Udhuru ukiondoka tu, kwa mfano mtu ametayammam kwa sababu maji hakuna, ghafla akayapata maji, ule udhuru si umeondoka, tayammum yake imebatulika. Mtu ametayammam kwa sababu ya maradhi, lakini akitahamaki hana tena ugonjwa unaomsumbua, lazima. Mtu maji yalikuwa kidogo yambakie kwa ajili ya hayawan muhtaram, kwa ajili ya atashu hayawan muhtaram, akitahamaki ghafla mpata maji mengi, udhuru ukiondoka lazima mtu afanye nini? Atawadhi, kwa sababu tayammum huwa imebatulika. Katika kawaidi mmesomaje? Katika kawaidi alfiqhiyya mmesoma ma jaza li'udhrin, ma jaza li'udhrin zala bizawalihi. Ma jaza, masahau nyinyi. Hasa fasulu gani nimesomesha hii juzi? Fasulu tasi nimesomesha hii. Ma jaza li'udhrin zala bizawalihi, kitu kikifaa kwa udhuru, udhuru ukiondoka na kile kitu nacho pia ufanye nini? Huondoka. Sawa. Au majaza li'udhrin batala bizawalihi. Naam, lugha kama hiyo. Majaza li'udhrin batala bizawalihi, kitu kifaa kwa udhuru hubatilika ule udhuru ukiondoka. Huyo mtu ameruhusiwa atayammam kwa sababu ya ugonjwa, ugonjwa ukiondoka tayammum imebatilika. Tumefahamiana mashekhe? Haya, kama tumezielewa hizi, nataka turudi kwa haraka haraka. Katika tayammum tumesema tusoma vitu vingapi? Vitano, si ndio? Kwanza tusoma nini? Sababu, sharti, faradhi, sunna, mubtilat. Tuanze na sababu. Tumesema sababu, mwenye kitabu ametuambia sababu za kutayammum ni ngapi? Ya kwanza, naam, kuyakosa maji. Ya pili, kwa ajili ya maradhi. Maradhi haya ukiyatumia maji utafanyika nini? Utakufa au maradhi yatazidi au utapoteza kiungo. Moja kati ya mambo matatu. Na mimi nikiuza nataka watu wote wanijibu, huku hakuna watu, huku hawazungumzi huku. Sasa watu wanazungumza na mimi ni hawa hapa. Nataka na nyinyi huko mzungumze na mimi. Rijal, wanasikia? Jamal, nataka ninyi mzungumze na mimi huko.
Tuna katika sharti. Tumesema sharti za kutayamamu ni ngapi? Ya kwanza, sharti ya kwanza iwe ni kwa mchanga. Haruhusiwi kutayamamu na kitu chingine ile iwe nini? Mchanga. Kwa mfano umekwenda kule Timboni, kwa wale ambao kuingia Timboni, kule Timboni kule ambako kutengezwa mawe, ukaenda ukapata chenga chenga za mawe zile, unaweza kutayamam nazo? Kwa nini unaweza kutayamam nazo? Si mchanga. Sharti ya pili, mchanga uwe ni tahara. Ikiwa umetumika, utajuaje kama mchanga umetumika? Kwa mfano, labda pengine umeona mtu yafanya nini, yatayammam nao mchanga, si ndio? Sharti ya tatu, usiwe umetumiwa, tushaieleza hiyo. Sharti ya nne, usichanganyike na unga au mfano wa nini wa unga. Tukiuchukua mchanga tukuchanganya na simiti, tutatayamam nao mchanga huo? Hatuwezi, kwa sababu simiti ni unga. Alisa kadhalika. Au tukauchanganya mchanga na chokaa, tutafaa kuutumia? Kwa sababu gani? Chokaa nini ile? Ni unga. Hadhiri. Hiyo ni sharti ya ngapi? Ya nne. Sharti ya tano ni ipi? Nini maana ya kukusudia mchanga? Au fuate, hata kama ni hatua chache, lakini aufuate mchanga ule. Sharti ya tano ni ipi? Sharti ya tano ya sita. Sharti ya sita ni ipi? Naam, apukuse uso. Katika kupukusa uso kuna lazima mpaka hizi ndevu mchanga uingie ndani? Naam, si, hakuna ulazima, si ndio? Atapukusa tu kwa juu, si ndio? Tumesoma hivyo katika wapi? Katika Bidayatul Hidayah. Sharti ya na katika kupukusa mikono pia. Nani ambaye atatuonyesha, tuonyesheni namna kupukusa mikono wakati ukitayammam? Bila ya kusahau, tumesema katika kutayammam pigo la pili lazima mtu avue nini? Lazima avue pete. Katika bidaa tulisoma hivyo. Twende sharti ya saba. Sharti ya saba ni ipi? Aiondoshe najisi, kama anao najisi kwenye mwili wake, nguo nini, aiondoshe kwanza. Sharti ya nane, ajitahidi kuelekea qibla. Je, mtu yuwaweza akatayammam kisha ndo akaanza kutafuta qibla? Naam, kwanza atanguliza nini? Kukijua qibla ni upande gani, kisha. Lakini mwenye kutawadhi yuwaweza, hawezi? Yuwaweza mwenye kutayammam, kwa sababu udhu uko juu ya tayammum. Sharti nyingine, sharti ya ngapi hii? Sharti ya tisa. Sharti ya tisa ni ipi? Baada ya kuingia wakati. Mtu aweza akatayammam saa 4 kwa ajili ya kusali dhuhuri? Hawezi. Ni lazima akitayammam iwe wakati wa swala umefika. Sharti ya mwisho ya 10, kwa kila swala atayammam, si ndio? Hawezi mtu akaiswali swala mbili kwa tayammumi moja. Kuna mtu akaniuliza siku zile, sijui nani, akaniambia, je, mtu ambaye yakusanya swala, nani aliuliza swali? Nani kayo ndio aliuliza mtu ambaye yakusanya swala, tulimwambia vipi? Kila swala. Kwa hivyo hata kama yakusanya swala atatayammam, ataswali, kisha atafuta tena mchanga tena atayammam, ndio iswali swala nyingine. Faradhi za kutayammam ni ngapi? Ya kwanza, naam, kugurisha mchanga, hata kama ni hapa kwa hapa, si ndio hivyo? Sharti ya pili, faradhi ya pili, nia yake hutoa vipi? Nia ya kutayammam, nawaitu istibahata fardhi salati, sawa, au nahwiha. Wakati gani mtu hutia nia akitaka kutayammam? Wakati yagurisha mchanga, lakini lazima hiyo nia aendelee nayo mpaka Mpaka wakati wa kupukusa uso. Hii ni tofauti na nini? Udhu. Udhu mtu hutia nia saa ngapi? Wakati wa kuosha uso. Lakini tayammum nia huanzia wakati wa naqlu turab. Halafu faradhi ya tatu ni ipi? Naam, ni kupukusa. Faradhi ya nne ma'al mirfaqaini. Faradhi ya tano, naam, kutungamanisha. Ngoja maana kutungamanisha. Nani hajaelewa maana kutungamanisha? Haya, twende katika sunna. Sunna za kutayammam tumeelezwa hapa ni tatu. Sunna ya kwanza ni ipi? Kupiga bismillah. Ima useme bismillahir rahmanir rahim au useme bismillah. Ya pili kuanza kuliani. Tatu, ikiwa ule mchanga una nini? Lile vumbi utalifanya nini? Hafifu, utalipunguza. Mambo yenye kubatilisha tayammum ni mangapi? La kwanza, kila chenye kubatilisha udhu. Yenye kubatilisha udhu mmesema ni mangapi? Jambo la kwanza, al-khariju min ahadi sabilain, si ndio? Jambo la pili, zawalu al-aqli. Jambo la tatu, masu qubul al-adami, si ndio? Haya, ya nne, iltiqa'u basharatai rajulin wa imra'atin, si ndio? Hayo moja katika likipatikana tayammum hubatilika. Jambo la pili ambalo hubatilisha tayammum nini? Naam, ariddatu a'adhana Allahu minha. Ukizungumza kurtadi sema a'adhana Allahu minha, ni jambo baya. Wanazuoni wakilitaja kwenye vitabu utasema a'adhana Allahu minha, Mwenyezi Mungu atukinga na kurtadi. Tumesema kurtadi hubatilisha nini? Tayammum. Aweza mtu akatayammam kisha akartadi akarudi katika Uislamu akaswali na tayammum ile ile, kwa sababu tayammumi ishaharibika. Lakini akitawadhi yawezekana, kwa sababu faradhi iko juu ya tayammum. Jambo la mwisho ambalo hubatilisha tayammum ni nini? Udhuru fanya nini? Uondoke. Kaida ya kifiqhi yasemaje? Kuna kaida nimewambia sasa hivi, kitu ambacho kimefaa kwa udhuru hubatilika udhuru ukiondoka. Nataka mnitajie hiyo kaida kwa Kiarabu. Majaza li'udhrin batala bizawalihi. Kuna wengine hajasema hapa, kina balozi. Naam. Batala bizawalihi. Sarai, hifadhi hiyo kaida, utaipeleka kule nyumbani Digo, sawa? Nafikiri tumeelewana. Kuna mtu ana swali yote? Naam, Imam. Kuna watu, kuna mchanga ambao haukanyagwi duniani. Haya, Hasani, sisi tumesema mchanga uliotumiwa, mchanga ambao wewe ni mchanga ukanyagwa na mchanga usiokanyagwa. Hasa umewekwa ili ufanywe nini mchanga kama sio kanyagiwa?
Hapo mchango wewe haukutumika mchanga. Labda umemwona mtu ameutumia ule mchanga ukajua kama ameutumia. Na je, mchanga ambao tayari ushatumiwa na hujaona ama hakuna dalili?
Kama hujaona utautumia. Sasa kama hujaona utafanya nini? Utautumia. Kama hujaona, Uislamu haukutuambia ukifika mahali utauliza watu, huu mchanga jamaa, kuna mtu ambaye hakuja kuutumia? Hatukufundishwa hivyo. Sasa ile kaida tena nasomesha nyinyi hiyo kaida nyinyi. Leo sikufasulu thani leo. Mbona wasahau? Kuna kaida niliwasomesha, al-yaqinu la yuzalu bishak. Katika hii kaida yenu ile, Saidna Umar yutembea na bwana, akamkuta mtu ambaye ana makasia yale, ana ile mizab. Yule bwana akamwambia yule bwana, akamwambia yule kwa Saidna Umar, akamwambia yule bwana, ya sahib al-mizab. Haukumbuki? Hasani. Ya sahib al-mizab, je, hii makasia yako ni tahara au ni najisi?
Sayyidina Umar akamwambiaje? Akamwambia la tukhbirna, usituambie. Rudi kwenye alqawaid alfiqhiyya yenu utakwenda kuiona. Naam. Labda. Nani swali? Gondozi.
Sasa mimi swali langu ni kuna nchi ambazo kwamba ardhi yake ni mawe.
Nchi nzima. Oh. Asema kuna ardhi ambazo nchi zake, kuna nchi ambazo ardhi yake ni mawe. Zinamuuza ni nchi nzima ni mawe, hakuna mchanga. Saidi uliza.
Masala ya maji ya kutawadha. Kesi ikiwa yale maji ni kidogo, kutawadha yale maji itakuwa ni sawa, na ikiwa maji ni mengi, kwa mfano ni kulateni, kutawadha nayo itakuwa yaenea kutumika mara pili, hata kama mtu akitawadha nao maji, ikiwa maji ni mengi kuliko kile ilivyo. Je, katika mchanga, mfano kama ni mchanga ambao kwamba ni mwingi?
Hakuna mchanga kullatain. Tumalizeni jamaa, kuna bidhaa tungojea. Hakuna mchanga ambao mchanga kullatain, mba kullatain ni maji. Jamal. Ha? Hakuna lile vumbi kwenye ukuta. Tujalie sasa Jamal, hapo kwenye huu ukuta kuna vumbi. Tumeambiwa miongoni mwa sharti zake ni ule mguu mchanga huo umeufuata, si ndio? Hasa ufuata vipi mchanga ambao umejengewa? Ala kulli hal, tuulizeni maswali yenye faida, tumeelewana? Tusiulizeni vitu ambavyo kwamba itakuwa havina natija yoyote. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.